Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wakisimamia swala lako anahakikisha swala hilo linaenda vyema na linafanikiwa kwa hatua kubwa sana. Ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwa wafanyabiashara, lakini pia wasanii ambao wanahitaji kufanya jambo lao likaenda. Ni mmoja kati ya watu ambao wanakuwa na ushawishi, sijui niseme nguvu ya kusikilizwa na vitu kama hivyo, na tafsiri kama hivyo, kwa sababu pia hata wao wako kibiashara, lakini watu hawa wamekuwa wametafsiriwa kama chawa, yani mtu ambaye anakuwa anamsemea mtu. Sasa kupitia Instagram yeye ameamua kumsemea Marioo kuhusiana na video ambayo ameifanya ya Lonely, na kupitia wimbo huo yeye amempongeza sana na kusema hongera nyingi kwa nguvu ambayo ameonyesha Marioo. Ndani yake anapatikana binti wanamuita Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Paula pamoja na Marioo wako kwenye mapenzi, tena ni penzi zito sana. Sasa kutokana na kwamba Vixen wako ni ile video ama video queen anayepatikana mle ndani ni huyo ambaye ni mkewe mtarajiwa. Sasa sijui kama watafunga ndoa ama itakuwa ni aje. Baba Levo amesema epukeni kuwaweka wake zenu kwenye biashara zenu. Ni muda wa Paula kutulia ndani, apike, afue, aoshe na vyombo. Hivyo ndivyo ambavyo alimwambia Marioo kwamba asingemtumia Paula kwenye video ambayo wameifanya na tayari ipo kwenye mitandao ya kijamii. Na hii imekuwa ni karibia wasanii wote ambao wanakuwa na watu wao then wanakuwa na expose kupitia video zao ambazo wanazifanya. Sasa sijajua itakuwa ni sawa au sio sawa kama Baba Levo anavyosema kwamba wasichanganye mambo ya familia na mambo ya kibiashara. Sijajua pia labda pengine wanarahisisha mambo, kwa sababu kumtumia mtu ambaye uko naye karibu zaidi kushoot video inakuwa ni rahisi kuliko kuanza kutafuta mtu mwingine ama modo mwingine kwa ajili ya kuja kukufanyia video. Ni kwamba mna organize nyewe wenyewe, hata mkiwa chumbani mmekaa mnapanga mikakati, then baada ya hapo ni kuingia location na kuchapa video. Sijajua ni kwa sababu ya urahisi ama ni kwa sababu ya gharama, lakini kama ni gharama, hawa ni watu wakubwa wanaweza kuafford. Pengine labda ni kwa ajili tu ya kuona kwamba kwa sababu nakuthamini na kupenda na kukujali, basi naonesha upendo zaidi wa kuwa na wewe hata kwenye kazi zangu. Sijajua kwa upande wako wewe unaona iko sawa ama haiko sawa kama Baba Levo alivyosema. Drop comment kwenye upande wa comment maoni yako kuhusiana na hiki, lakini kama ni mara yako ya kwanza kututembelea na umependezwa sana na taarifa zetu, unaweza kusubscribe kwa ajili ya kuwa unapata taarifa kila tunapokuwa tunaachia video nyingine.